Duniani kuna kila aina ya burudani na burudani hizo zimejizolea mashabiki wengi. Kwa mfano, muziki una mashabiki wake, mpira una mashabiki, hali kadhalika filamu pia ina mashabiki wengi na kila kimojawapo kina historia yake, namna ilivyoanza mpaka sasa tunaposikiliza au tunapotazama tukaenjoy kile tunachokisikiliza au tunachokiona. Kwanza kabisa sote tunafahamu kuwa chombo kikuu cha utengenezaji wa filamu ni kamera. Yaani unaweza kuwa na script, location, characters na vitu vyote, lakini kama hauna kamera basi huwezi kutengeneza filamu. Kwa maana hiyo huwezi kuzungumzia filamu na kuacha kamera. Kwa mantiki hiyo, utengenezaji wa filamu umechukua nafasi baada ya muunganiko wa fikra za watu tofauti tofauti. Historia ya filamu ilianza mwishoni mwa miaka ya 1880 na hii ni baada ya kugundulika kwa kamera jongofu au kwa lugha kigeni wanasema motion or moving camera kutoka kwenye kampuni moja ya production. Kabla ya muda huo kamera zilikuwa ila zilikuwa na uwezo wa kuchukua picha mgando tu, kwa lugha kigeni wanasema still picture. Edward Muybridge wa mwaka 1830 mpaka 1904, yeye alikuwa ni mpiga picha mashuhuri sana, na ukisema yeye ndiye mtu wa kwanza kabisa kuwa na idea ya filamu utakuwa haujakosea. Jaribio lake la kutengeneza filamu alianza mwaka wa 1877 ambapo Edward alifanya jaribio la kutengeneza filamu, ila kumbuka kipindi hicho hakukuwa na motion camera. Kwa hiyo yeye alitumia kamera zake mbili kumpiga picha farasi aliyekuwa anatembea na farasi aliyokuwa anakimbia. Alipiga picha nyingi kuanzia farasi anaponyanyua mguu mpaka anavyokimbia. Baada ya kufanya hivyo, akaziunganisha kwa mtiririko sawia, akawa anazizungushia kufuatia mtiririko ule. Kwa hiyo mtu alikuwa akitizama namna zinavyozunguka, basi unaona kama farasi anayeanza kutembea mpaka kukimbia. Mfumo huu aliupa jina la Zoopraxiscope. Baada ya jaribio lake hili, wataalamu wengine wakaliboresha idea ya Edward na ndipo David Griffith akagundua kamera yenye uwezo wa kuchukua motion picture, lakini ikawa na uwezo wa kurekodi filamu yenye urefu wa dakika moja tu. Mwaka wa 1899 ikavumbuliwa kamera yenye uwezo wa kuchukua filamu yenye urefu kiasi, lakini bila sauti, rangi na picha zikiwa kasi. Chase film. Rejea movie ya Charlie Chaplin. Na filamu ya kwanza kutengenezwa ilikuwa ni historia ya kweli kuhusiana na uvamizi wa treni na ikapewa jina la Great Train Robbery. Filamu ya kwanza ndefu ilitengenezwa mwaka 1906 nchini Austria na ikapewa jina la The Nickelodeon. Kuanzia miaka ya 1920 teknolojia mpya ya filamu ikavumbuliwa na ikashika chati katika utengenezaji wa filamu, ikiwemo kutumia taa sehemu za giza, kutumia rangi, kumuvu na kamera. Baada ya hapo ndipo Wamarekani wakaanzisha Hollywood chini ya muasisi Griffith. Kisha teknolojia nyingine zikavumbuliwa na hadi leo tunaenjoy tukitazama movie. E bwana, una maoni gani kuhusiana na hili? Niandikie katika sehemu ya komenti, na kama ulikuwa unatizama video hii bila ya kusubscribe, basi gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na alama kengele itakayojitokeza ili uwe mjanja wa kwanza kupata habari na matukio zinazopandishwa hapa Abelvil TV, the island of hot news. Inaitwa Abelvil_GZ.